Ndugu msikilizaji, tunamshukuru Baba ambaye kwa neema na rehema nyingi ametupa kibali tena kuwepo mbele zake katika kipindi hiki cha jioni. Tambua wakati wa jioni ni wakati Mungu alikuwa akitembea katika bustani ya Edeni akimsalimia Adamu na Eva wakiwa wamekaa kwa raha mustarehe. Kwa ndio maana kipindi hiki tumekiweka jioni, kwa sababu jioni ni wakati wa Mungu kutembelea. Na kwa ajili ya somo la leo ninatamani sana litawahusu sana watu ambao wameoana kwa muda mfupi, wameoana kwa muda mrefu, na watu ambao wanataka kuboresha ndoa zao katika maisha yao. Napenda nikwambie kwa miaka michache ya ndoa ambao Mungu ameweza kunifanya niweze kuishi 27 kwenda 30 sasa, ninajifunza kwamba ndoa ni hatua, na kuna hatua kubwa tano za ndoa. Sasa tunapowafundisha watu wakati wa kufungisha ndoa, tunawafundisha katika hatua ya kwanza na ya pili. Mara nyingi hakuna mafundisho ya hatua ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano. Na ni hatua ambazo ni za msingi pia kuweza kuzijua. Kwa leo tutaongea somo linalosema ndoa inayotembea. Ndoa inayotembea. Na ninapenda tuangalie kwanza baadhi ya maandiko na baadaye tuende tuangalie ndoa inayotembea. Na kabla hatujaendelea, ninaomba tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Mungu mkuu sana, unayetamalaki na kutawala mbingu na nchi, tunakushukuru saa hii na wakati huu kwa sababu wewe ni mwema. Uaminifu wako haufananishwi na chochote. Usiku hata mchana, Bwana, fadhili na rehema zako kwa ajili ya wachao zimeendelea kuwa mpya na zitazidi kuwa mpya siku zote. Wewe Mungu ambaye sio kigeugeu na wala hubadiliki, tunakuomba jioni ya leo Bwana, ambaye ndiye ulianzisha ndoa katika maisha ya wanadamu, ukapate kuwa nasi katika kipindi hiki ambacho Bwana tunajaribu kuangalia kwa ufahamu wetu mdogo namna gani tunaweza kutengeneza ndoa yenye utukufu katika baraka. Tunaomba basi Bwana ukapate kunena katikati yetu, nguvu ya Roho Mtakatifu ikatupe kibali, tukapate kwenda Bwana kuongea na kuweza kupata baraka ambazo umezikusudia kupitia kipindi kwa ajili ya watoto wako. Roho Mtakatifu wa Bwana, tunakuhitaji saa hii, ukapate kutawala kipindi hiki mwanzo hadi mwisho, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya pili mstari ule wa 24 unajaribu kutupa ile msingi wa somo letu la jioni ya leo ambalo ndio tunaojifunza. Biblia inasema kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 24. Nitasoma. Anasema, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Mpendwa katika Bwana, Mungu, ukisoma nyuma kidogo katika mstari ambao tumeusoma, alimuumba Adamu na baadaye akamtoa Eva kutoka kwa Adamu. Sasa anatengeneza uumbaji wa tatu wa tofauti sana. Chukulia kilichopo pale, labda twende taratibu kwa sababu kasomo kidogo kagumu kwa mtu wa rohoni kuelewa. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27 tunaona Mungu akiumba roho ya mwanamke na mwanaume. Kule ilikuwa hamna mwili, kumbuka. Kwa ilianza kuumbwa roho, ndio maana roho zote ziko mbinguni tayari. Lakini tunapokuja kitabu cha Mwanzo sura ya pili tunaona Mungu akianza kumuumba mwanadamu, ukianzia mstari ule wa 5 na kuendelea. Lakini sana sana unakutana na Mungu akikamilisha uumbaji wa mwanadamu anapokuja kwenye mstari wa 18. Kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 18. Sasa anaenda kwenye uumbaji wa tatu ambao nataka leo tuongelee jioni. Nimekwambia hatua za ndoa, ambao anasema mwanamume, tena taratibu taratibu tutaelewana mpendwa, atamwacha baba yake na mama yake. Anaendelea anasema nao wataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Uumbaji wa tatu ni uumbaji wa mwili mmoja kati ya mke na mume. Sasa hapo pana fumbo kubwa pia la kiimani, kwa sababu ndoa haijaanzishwa na mwanadamu. Ndio maana kuna watu wanadhani ndoa ni urafiki, wanaishia kuchanganyikiwa, kwa sababu misingi ya ndoa ya kibiblia sio urafiki. Misingi ya ndoa ya kibiblia ni kwamba wawili watakuwa mwili moja. Tutakwenda kwenye sehemu ya urafiki, lakini sio hapo. Sasa kwa kuangalia katika mtaratibu wa kawaida na uzoefu, twende taratibu. Tunaanzaje kutengeneza mwili mmoja? Mungu alipoumba Adamu alichukua udongo akapuliza pumzi, akampuliza na Adamu, Adamu akatokea. Lakini anapokuja kwa Eva anamchukua kwa Adamu. Sasa anapokuja kwenye ndoa anamchukua mwanaume, anamwambia utakapomchukua mwanamke mwingine na kuwa naye ukamfanya mke wako, anakuwa ndiye mwili mwingine unaumbwa. Kwa ni mwili mpya, ndio unaitwa ndoa. Sasa hatua hiyo sio ndogo, twende taratibu. Hatua ambazo tunaziona katika ndoa ni ile hatua ya kwanza ya awali kabisa, ambapo mtu anamuona mwanamke au mwanaume, na nilipenda kuonya kanisa, napenda niendelee kuonya, usiende katika mambo ya kidunia haya. Oh, eti mwanamke siku hizi anaweza kutongoza mwanaume. Huo ujinga toa katika jina la Yesu. Huo ni utapeli, haipo kwenye Biblia. Ukitaka kutengeneza ndoa yako tengeneza, lakini kama ni ndoa ya kwenye Biblia, achana na ujinga huo. Kidogo nimetumia sauti ya kuonya kama kanisa kwa sababu ni sehemu pia ya mafundisho haya. Tambua jukumu la kutongoza na mwanaume. Ndio maana Adamu alipolala usingizi ule katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2, Eva alimuona Adamu, sio kwamba hakumuona, sio kwamba hakumpenda, lakini hakumwambia chochote. Tunaona katika maandiko. Biblia inatuambia Adamu ndo akaanza kielele cha kusema huyu ni nyama katika nyama zangu, nampenda, namtamani. Sio mwanamke. Mwanamke ana moyo wa kunyenyekea. Siku mwanamke anamtongoza mwanaume anaenda kuoa, sio anaolewa. Na hiyo sio ndoa ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende taratibu, nimekwambia. Haleluya. Sasa tuanze hatua ya kwanza. Inaanza kwa mtu kuweza kumpenda mtu. Ndio, mwanamke anaweza kumpenda mwanaume, wala sikatai. Lakini anaenda kumuomba Mungu aweze kukutana naye kama ni mpenzi wa Bwana. Anaanza kuombea mapema. Ndio anasikia mvuto, lakini tabia mojawapo ya wanawake wa kiimani ni unyenyekevu. Unyenyekevu haukuruhusu kuanza kurupuka na kukurupuka, kwa sababu mnyama anayewinda, muwindwa anaweza kujua anawindwa, lakini anatafuta namna ya kukwepa. Lakini mwindaji ndo anaenda kupropose namtaka mnyama huyu. Sasa hatua ya kwanza ni watu wawili kuweza kupendana, na unakuta mwanaume anakuwa na mvuto usiokuwa wa kawaida kwa ajili ya binti fulani. Sasa siku hizi kumetokea tatizo kubwa. Mvuto huo unabadilishwa na pesa, kitu ambacho ni hatari, sio ndoa ya Kikristo. Mvuto huo unabadilishwa na matumizi, kitu ambacho ni hatari. Tunaona vijana wakiogopa kuingia katika maisha, kufanya matumizi na kufanya majukumu, kwa sababu anapata mwanamke ambaye anaweza kumhudumia kila kitu. Mpendwa katika Bwana, hiyo ni laana. Sio kwamba ikitokea usiwe hivyo, lakini naomba nikwambie wazi, isiende kwa sababu hiyo. Mwanaume amepewa neema na hakuna mtu aliyekuja na kitu duniani. Kwa ukijenga ufahamu kama mwanaume wa kujua namna ya kupambana kwa ajili ya kupata pesa ya kutunza familia, Mungu atakupa milango. Usiogope. Maisha unayafesi kama yalivyo kwa sababu unamtegemea Mungu. Majukumu hayo utatimiza na Bwana atakupa neema ya kuyatimiza. Sasa nirudi kwenye sehemu ya kwanza. Nikwambia hatua ya kwanza kabisa ni ile mvuto usiokuwa kawaida ndani ya moyo wa mwanamume, na kila mwanamke pia anaenda kuulizwa kwamba natamani nikuoe, unasemaje? Na mara nyingi mwanamke mwenye hekima atasema nipe muda nifikirie, ingawa anajua ndio mume wake, anamjua kabisa kwamba ndio mwenyewe, lakini huwa lazima uwe mjanja kidogo, usianze kurupuka, ndio nimefurahi sawa. Utakuwa ni upuuzi huo. Lazima ulinge. Bwana Yesu asifiwe. Unaambia nipe muda wa wiki 3 hivi. Wiki 3 unaambia nipe wiki moja zaidi. Unataka kuona kama kweli amekutamani au kweli amekupenda. Vinginevyo utakuwa unafanya kitu cha ajabu, kwa sababu hata mwenyewe atashangaa. Kwa hiyo hebu acha, ipe muda, na jambo la Mungu halina haraka, lichelewi.
Na Mungu atakupa neema. Kama limetoka kwa Bwana litasimama, kwa sababu sio umepata mvuto, kumbe umepiga rasta zako hapo, umepiga nywele zako, sijui twende kilioni. Sasa sikio ukiwa umekata nywele na kushangaa amekuchukia tena. Kwa hiyo hebu mwache kwanza ile pressure, miemuko ile ipungue kidogo, akupende kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza. Na unapoenda kutafakari hizo wiki mbili tatu, sio kama unafanya unamwomba Mungu kwamba Baba, naomba nithibitishie. Na naomba nikwambie Mungu anaongea. Ukiona moyo wako umesita, hata kama mwanaume sijui ana 6 pack, sijui ana 10 packs, sijui ana 30 packs, achana naye, kimbia. Ndoa sio ya siku moja, ndoa ni ya kudumu. Mungu atakupa amani, na ile amani ya Kristo ndio itakupa kibali cha kujua kwamba huyu ni mume au mke wangu. Lakini baada ya pale kuna kukubali, ndio kuna swala kuweka kuvalishwa pete ya uchumba. Ninapenda kuwasisitiza mabinti na vijana, hebu tusiyakimbilie mapenzi kabla wakati wake. Ndoa inakuwa tamu mnapoamua kujitunza. Mara nyingi nimekutana na mabinti wengi katika kumhudumia Bwana au kutumikia katika njia ya Bwana. Anasema ameniacha. Alinitongoza, alinipenda, ameniacha. Unamwambia yeye ulikutana naye? Ah, hapana. Na basi mtu tubu kama kweli ulikutana naye. Ah, mimi sijawahi. Ukimbana vizuri anakuambia nilifanya mara moja, sijui nilifanya nini. Lugha sio nzuri lakini ndio hivyo. Sasa ukishafika hatua hiyo thamani yako imepungua kwa 50%, huyo mwanaume achana naye kabisa, imekwisha kula kwako. Si ulikubali mwenyewe? Kwani kuna mtu alikulazimisha? Jitunze. Na Biblia inasema kwamba Mungu ameumba kitu kipya. Mwanamke atamtunza mwanaume. Wewe una uwezo wa kumsaidia mpenzi wako ambaye atakuja kukuoa asitende dhambi. Usimwekee mazingira ambayo atatenda dhambi. Kijana anakaa peke yake chumbani, unaenda kumtembelea. Alafu unategemea nini? Anaweka mziki wa sijui mpenzi wewe sijui na nani amenifanya nini. Kuna nyimbo za kuzimu zipo za kina Ken Rogers huko. Kama usijui katafute. Bwana Yesu asifiwe. Zipo zinakukamata akili na fahamu. Utaanguka tu. Sasa napoongea haya katika new generation nadhani kama ni fashion show. Naomba nikwambie mimi ni mwanaume. Thamani ya mwanamke baada ya kuwa umehusiana naye inashuka. Na ni ngumu sana kuweza kuendelea kwa kizazi ambacho tunacho hiki. Lakini pia unajionyesha wazi kwamba hata kama ukiolewa unaweza usiwe mwaminifu katika ndoa, kwa sababu umeshindwa kuvumilia katika yale madogo. Ina maana hata huyo mwanaume ambaye leo anakuoa, atakapokuwa anaendelea na wewe, atafika hatua ataona kwamba huyu mwanamke hata kama nikimwacha mjini, akipata mwanaume mwenye kupiga saundi vizuri ataingia kingi. Nimeongea lugha zenu. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kukwepa au mjui kupiga kingi. Shauri yenu. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajitunza na kujaribu kuto create mazingira ambayo yatakufanya uweze kutenda dhambi. Dhambi maana yake ni mahusiano kabla hujapewa rasmi, huyu ni mume wako. Naomba waheshimishe wazazi wako, heshimisha jamii inayokuzunguka, heshimisha kanisa lako kwa kujitunza. Naomba nikwambie, mwenye nafasi kubwa ya kuzuia tendo la ndoa ni mwanamke, kwa kutokuwa na hekima na kuwa na maarifa ya namna gani, mazingira gani ya kuweza kuwa na ukaribu na sio kama msio karibu. Sisi wakati tunaoa ilikuwa mruhusiwi hata kutembeleana wala kusalimiana, lakini ni muhimu kujuana, kwa sababu ni wakati mtakapokuwa mnaongea. Lakini jitahidi uongee sehemu ambazo ni za wazi, jitahidi uwe na mahusiano sehemu ambazo hazijificha. Mapenzi ni moto. Ndio maana kitabu cha Mithali nasema, enyi binti Yerusalemu, msiyachochee mapenzi, kwa sababu yakishaanza, kaulize. Wajanja walikamatika, walikuwa wataalamu walishindwa. Sasa wewe ni nani? Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza, na baadaye mnafika hatua mnakubaliana na kuja kujitambulisha nyumbani, anatoa posa. Mabinti wengine siku hizi wanajiozesha, ambao ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Na unakuta ndoa nyingi unakuja kuuliza chanzo, unagundua kwamba mtu alijiozesha mwenyewe akajipeleka, akapeleka na mabegi, akapeleka na nguo. Alafu ni neema kubwa sana ukiona unarudi nyumbani na kujitambulisha. Hao watu ni mambo ya aibu. Sasa usijipeleke huko, Mungu atakupa mume mwema. Hata ukijiozesha, huyo mwanaume ataenda kutembea na watu wengine, itakuwa mateso katika ndoa hiyo, achana nayo. Jifunze kujitegemea psychologically, jifunze kujitegemea kwenye akili yako. Mungu akusaidie, Mungu atusaidie katika jina la Yesu.
Kwa hiyo baadaye wanatoa posa. Ni kitu cha kawaida. Nitaelezea siku moja kuhusu ndoa za Kiyahudi ili tupate, kwa sababu ndio msingi wetu pia wa Biblia. Limetengenezwa kidogo katika uzungu na Waingereza na kadhalika, lakini lina uhusiano mkubwa sana na hilo. Sasa leo alikuwa sehemu yangu kubwa kudwela hapo, kukaa hapo. Nilitaka tu nielezee kuhusu wakati baada ya kutolewa posa, ndipo unapokuta mnakuwa vichaa. Wale ambao wana simu mnaweza kuongea masaa 10, mnapigiana simu mpaka mnachoka. Ndio maana ukiona katika uchumba unampigia mtu simu anasema niko busy saa zote, ujue kuna tatizo. It won't last. Ni wakati wa ujinga ujinga, kuna ujinga wa mapenzi. Unauliza ni sawa, ndio mwanadamu anakuwa kichaa kichaa kidogo. Kizungu inaitwa infatuation. Infatuate kama wale wanapenda kusoma. Ni mvuto usiokuwa wa kawaida na kumuona mwenzako kama vile unaona ulimwengu mwingine wa roho tofauti sana. Lakini pia ni wakati ambapo unakuta macho yako umeyafumba. Sasa uwe makini binti na kijana. Ni bora ukavunja uchumba kuliko kuvunja ndoa. Ni bora ukakimbia kwenye uchumba kuliko kukimbia ndoa. Kwa kuwa makini, ni wakati wa kufungua macho kuona sawa sawa naingia wapi. Sio wakati wa kufumba macho na kuwa mjinga mjinga. Jiongeze wakati kama huo. Sasa ninaongea, nimesema nitaongea na watu ambao hawajaoa, watu ambao wanaenda kuoa na watu waliooa. Kwa hiyo nataka kumaliza kwanza sehemu hiyo. Kwa baadaye inakuja vurugu vurugu na kadhalika, kuna kutoa mahali na baadaye inakuja harusi. Na mnaishi pamoja kama mke na mume mkipendana. Miaka kwanza mitatu sio tatizo sana kwenye ndoa nyingi. Mikwaruzo huwa haipo hata mwaka wa kwanza wote, hakuna, mnavumiliana sana. Na mnakuwa mnapeana upendo kwa sababu ndio moto moto, mambo mapya mapya. Mungu akiwapa neema unakuta mnapata na katoto ka kwanza, kanaongeza baraka katika nyumba. Na inapofika miaka 5 sasa ndipo mnakuwa mmezoeana, watoto wamekuwa wawili au mmoja na nusu, na baadaye unakuta sasa kucha za watu zinaanza kuonekana. Hiyo ndio hatua ambayo ni ngumu. Ukivuka miaka 5 katika ndoa, nakwambia ukweli, katika hali ya kawaida hiyo ndoa itadumu. Lakini kuna miaka 10 tena pale, 10, 15 pagumu sana. Unakumbuka Adamu alikuwa anakaa na Eva. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Kilichomfanya Eva akaenda kuongea na shetani kule kwenye mti kule pembeni ya bustani ni nini? Utajua siku moja kuhusu mwanamke. Mungu amemuumba kwa namna tofauti sana. Tutaliongea kwa undani siku moja. Kwenye miaka 10, 15 kuna mambo yake pia mengi. Sasa hiyo naomba nisiiweke leo, niongelee wakati wa kiporo nikiweka kama kiporo tena wakati mwingine wa kipindi kinachokuja tutaiangalia kwa upana sana. Lakini sasa naomba nimalizie kwa kuangalia vitu vikubwa vitatu. La kwanza ni ndoa imekuwa sasa inatembea. Nimesema ndoa inayotembea. Naomba utambue ndoa bila kuwa na ushirika na Mungu haipo. Narudia. Ndoa bila kuwa na ushirika na Mungu haipo. Kinachojenga ndoa kwa moto, kwa nguvu kubwa, kinachoimarisha ndoa ni watu wapenzi wawili kuwa na ushirika na Mungu. Mungu katikati, mume na mke kushoto na kulia. Hiyo ndoa itaenda. Kwa sababu mwanzilishi wa ndoa alimsema mtu amwache baba yake na mama yake ambaye hamjui, anakwenda kumchukua binti wa watu ambaye hamjui, ni Mungu. Kwa kama Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye ndo anatupenda na alitoa utaratibu huo, ina maana katikati ya ndoa kinachojenga na kuimarisha ndoa ni Mungu. Sasa usichukulie ndoa za kisasa. Usione kwenye Facebook, sijui Instagram, sijui YouTube, watu wanaonekana macho meno wameyatoa nje, masekreto ni yameoza yale. Usiangalie yale ujinga ule uongo. Wanacheka mpaka jino la Christmas unaliona. Ni matatizo, mateso. Ukikaa na wale watu unaona maumivu, moto unawaka vifuani mwao. Sidanganyike na ma Facebook hayo na ma Instagram. Ni lugha tu wanaonyesha kwamba wanapendana, wanaonyesha kwa watu. Wanadamu wanapenda kuonyesha show off, lakini uongo. Nakwambia ukweli, ndoa bila Mungu. Kwa hiyo ina maana ili ndoa iweze kudumu, kiroho cha mwanamke na cha mwanaume vinatakiwa viendelee kuwa deep katika kumjua Mungu. Mnaoana kwa ajili ya kumtumikia Mungu na kusudi la Mungu katika maisha yenu, sio vinginevyo. Ndio katika hilo kuna mambo mengi ndani yake, kuna furaha, kuna amani, kuna ushindi. Lakini naomba niwe wazi kwako kwamba kinacholeta umoja, ndoa kuwa na nguvu kupita kiasi, ni wawili wanapoamua kutembea katika kusudi la kumtumikia Mungu. Sasa kumtumikia Mungu sio katika ofisi mbalimbali, sio lazima wote muwe wachungaji. No, Wala sio maaskofu, no. Wala sio kwamba lazima muende mkafanye kufanya chochote, no. Kuna kutumikia Mungu kwa namna nyingi, maombi, kusaidia kazi ya Mungu. Lakini katika yote lazima muwe na fellowship na Mungu, lazima muwe na kuwasiliana na Mungu mara kwa mara kila siku, kama Adamu na Eva kule bustanini ambapo Mungu alikuwa anawatembelea, na kulipotokea tatizo Mungu aliwasaidia kutatua. Sasa bila Mungu hamna kitu. Naomba nikwambie wazi, ndoa inapofika miaka ambayo watoto wamekuwa na wameanza kwenda shule na kadhalika, kunakuwa na ugumu kidogo, na kama hakuna Mungu hauwezi kutatua. Lakini jambo lingine ambalo la msingi sana, naomba nikwambie, inabidi muendelee kujengana kiroho. Nimekutana na watu ambao wanasema mwanaume alikuwa mwanzo ni wa kiroho, sasa hivi amebadilika, amekuwa mtu wa dunia. Sasa bahati mbaya, au mwanamke, bahati mbaya sana unakuta tatizo limeanza siku nyingi, mtu hajasema. Mtu alishaanza kurudi nyumbani anakunywa pombe, anakunywa waini, siku hizo anajificha kwenye waini, baadaye anachanganya na bia, baadaye na konyagi, na muda sio mrefu amemwacha Bwana. Na mnashangaa baadaye ndoa inaendelea, lakini na siri nzito. Mwanamke anaweza kuwa mwombaji, na ndio maana kuna watu wanalaumu kina mama wanaoshinda makanisani. No, kuna siri ukikaa nao wale kina mama unaweza ukalia. Na ndio maana usipende kuhukumu kabla hujasikia. Jifunze kumsikiliza mtu. Ukisikia upande wake wa hadithi unaweza ukalia wewe ukajiona kwamba wewe ndio mwenye dhambi. Lakini kuna watu walishamwacha. Na ukishamwacha Mungu ndoa ni tatizo. Kwa sababu mamluki wako wengi sana huko barabarani na wataisambaratisha ndoa. Na siku hizi kuna mambo mengi ya kishirikina. Na uzuri mtandao siku hizi umetusaidia kujua mambo mengi. Unasikia watu wanaenda kwa waganga huko mpaka kama machizi. Alafu huyo mwanaume akutana na mtu kama huyo, ni kwamba mapepo yanaingia mara ngapi? Lakini Biblia imeumba ndoa kwamba watu wakae kwa umoja, kwa pamoja na kwa umoja. Na ina maana kwamba umoja na upamoja unapokosekana, ndoa imekufa. Kuna ndoa nyingi ziko ICU. Kuna ndoa nyingi ziko mautiuti. Kwa napenda niweke msingi, ndoa inayoendelea ni ndoa ambayo mume na mke bado wanamtumikia Mungu kwa moyo wao wote na kwa akili zao zote, na wanakuwa na muda wa kuomba pamoja mbele za Bwana katika maisha yao yote. Hiyo ndio ndoa inayoendelea. La pili, ndoa inaendelea ni ndoa ambayo urafiki unaanza kutengenezwa. Sasa unapoongea habari za urafiki, ni kwamba nilikwambia mwanzo kwamba ndoa sio urafiki, kwa sababu ilikuwa na maana katika hatua za kwanza. Lakini katika hatua fulani zinapozidi kwenda, naomba utambue wazi, ndoa inapozidi kwenda mbali sana au umri unapozidi kwenda sana, masuala ya tendo la ndoa ni mwanzo tu unakuwa na uzito sana. Lakini huku mbele unakuta energy imepungua, lakini pia watu wawili wanakuwa wanahangaika kwa ajili ya kutafuta maisha. Kwa hata muda ule unakuwa mdogo, majukumu yanakuwa mengi. Na ndipo kitu kinaitwa urafiki kinatokea. Urafiki haina maana hakuna mahusiano ya kimapenzi, no, lakini ina maana kwamba wanaanza kuwa marafiki ambao wanakuchukuliana kama walivyo. Wanasema take me the way I am, nichukue kama nilivyo. Kwa unafika hatua, pamoja na mapungufu ya mume wako, pamoja na mapungufu ya mke wako, unaamua kumchukulia kama alivyo. Na hiyo ndio ndoa ambayo naisema imefika katika hatua ambayo ni njema na nzuri sana. Kwa sababu kama itafika hatua wawili hao wakaamua kuchukuliana kama walivyo, hiyo ndoa itakuwa na matatizo. Hiyo ndoa itakuwa na vita. Kutakuwa na mambo ambayo yatakuwa magumu sana kuweza kuyatatua. Kwa hiyo natamani unapofika hatua ambayo inaendelea, nimekwambia cha kwanza ni watu kukaa pamoja na Mungu, kumtumikia Mungu kwa pamoja kama mke na mume. Lakini cha pili ni kujenga urafiki. I love her the way she is. Hamna mwanadamu ambaye amekamilika. Unafika hatua ya kuishi naye kwa sababu jinsi alivyo unampenda na unapenda kumchukulia. Ndoa ni kuvumiliana. Ndio maana kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari ule wa 20 huku nyuma kidogo anasema mnyenyekeaneni nyinyi kwa nyinyi. Kunyenyekeana. Hajasema mwanaume amnyenyekee mwanamke wala mwanamke amnyenyekee mwanaume. No, siongee habari za utii hapa. Ni lazima kuwe na kitu kinaitwa kunyenyekeana. Maana tengeneza friendship, urafiki ambao ni wa kudumu, ambao ni wa nguvu, ambao ni uhakika kati ya watu wawili ambao wameamua kuishi pamoja. Mpendwa katika Bwana, ndoa ni muunganiko wa kiroho, sio wa kimwili. Narudia, ndoa ni muunganiko wa kiroho, sio wa kimwili. Na ndio maana nikasema mnapozidi kukaa katika ndoa ni lazima mfike hatua kumtumikia Mungu. Kwa sababu katika muunganiko wa kiroho, roho za adui za kuzimu zinaanza kuingia pia. Ni muhimu sana Kuwa na maamuzi ya kuamua kumtumikia Mungu kwa bidii zenu zote na kwa nguvu zenu zote, na ndipo mtatengeneza ndoa ambayo inakuwa na mrejeo mzuri katika maisha yenu. Mpendwa katika Bwana, kwa sababu ya muda, ninaomba kwa leo tuishie hapo katika ndoa inayoendelea sehemu ya kwanza. Tutakwenda katika sehemu ya pili, na kabla mwaka huo hujaisha, kama Bwana atakapotupa neema, tutamalizia sehemu ya tatu. Ninaomba nikaribishe wimbo na baadaye tupate maswali, na nafikiri mtangazaji utawaambia namba gani za kupiga au kutuma message ili tuweze kupata maswali. Lakini nafikiri studio, nafikiri mmekuwa na nyie pia ni mashabiki wa ndoa, kwa sababu mjaombwa tofauti, basi nategemea kupata maswali mawili matatu ili tuweze kusaidia wasikilizaji pamoja na jamii kwa jumla katika jina la Yesu.
Amina. Pastor, kwangu mimi nipo na swali. Ikiwa
Tungepata kwanza wimbo, nafikiri ingekuwa nzuri sana ili pia msikilizaji apate kupumzika. Tumempa dozi kubwa sana. Haleluya.
Amina.